Ya Yesu inapita. Waliponena, walipokufunga, walipochukua, damu ya Yesu inapita ndani ya mwili wako, ndani ya mikono yako, ndani ya ufahamu wako, ndani ya kila ulichopanga. Kwa jina la Yesu Kristo, I command the name of Jesus Christ. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Kila mahali walipokuambatanisha na ufalme wa giza, leo kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, watu wanatoka mashimoni. Inua mikono yako, fumba macho yako. Watu wanatoka mashimoni. Hiyo nguvu ya damu ya Yesu inapofanya kazi, nguvu ya damu ya Yesu kokote kule ambako walikufunga, kokote walikokufunga, leo ninakufungua tu, ninakufungua tu, ninakufungua tu, ninakufungua tu, ninakufungua tu kwa jina la Yesu. Mamlaka ya Yesu inapita tumbo ya kuzimu. Watu wanatapikwa, watu wanaachiliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hata kama walikumeza, saa hii unatapikwa, saa hii unaachiliwa, saa hii unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema wana wa Israeli walikaa kwenye kifungo zaidi ya miaka 450, lakini damu ilipopita, damu ilipoachiliwa kwenye mimo ya malango, naona ukombozi kwenye malango, naona ukombozi wa mtu hapa. Inua mikono yako, naona ukombozi wa mtu katika ulimwengu wa roho juu ya malango yake. Naona ukombozi kwenye kazi, naona ukombozi juu ya magonjwa. Damu ya Yesu Kristo inaharibu kila magonjwa, kila laana, kila vifungo, kila mateso. Damu ya Yesu inaharibu kila maagano waliokuunganisha naye. Walikuunganisha kwenye agano la nyoka. Huyo nyoka namponda kichwa, namponda kichwa, namponda kichwa, namponda kichwa, nakata kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano waliokuunganisha nalo leo nakutenga nalo, leo nalitenga hilo agano, naliharibu, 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 naliharibu. I command the name of Jesus Christ, go, go now, now, now. Fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Kila agano, kila agano, kila agano, toeka achia, toeka achia, toeka achia, toeka achia, kila agano, go, fire in the name of Jesus. Horibakashandarawasika. Kila agano leo, kila agano lazima linaharibika leo, kila agano lazima linaharibika. Kila agano ambalo walikuunganisha nalo leo lazima linaharibika. Walikumeza, lazima leo utapikwe tu, utapikwe. Walisema utakufa hufi, leo unatolewa kwenye majeneza yao. Majeneza nayapasua, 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 nayapasua kwa jina la Yesu Kristo. I command the name of Jesus. Fire! Fire in the name of Jesus. Agano nyoka, agano nyoka, walikumeza wakutapika, wanakutapika tu tu, wanakutapika tu. Rora mashanda la basika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hebu kamsaidie baba yule kule. Wala naomba msaidie baba yule kule. Msaidie baba yule kule. Msaidie baba yule kule. Kwa jina la Yesu Kristo. Ili ujue damu ya Yesu inavyofanya kazi. Ninapokufundisha nataka ujue mamlaka ya Yesu. Nataka ujue damu ya Yesu Kristo inapopita ndani ya malango. Biblia inasema ulikuwa ni usiku wa manane ambapo malaika wa Bwana alipita. Alipopita kwenye nyumba za watu, alipopita kwenye nyumba za Wakristo, Biblia inasema kwamba tazama, wana wa Israeli wanakombolewa, lakini wana wa Farao wanapigwa, wanakufa. Nami natangaza asubuhi leo katika malango yako, kila agano la kuzimu ambalo wamekutega leo life. Leo linateketea. Leo linateketea agano hilo. Leo linateketea. Leo linateketea. Linateketea kwa jina la Yesu Kristo. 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 Napita. Naona mamlaka kubwa inapita. Hebu gusa miguu yako kama Kuna agano kwenye miguu yako. Waliosema miguu yake inamuuma, wanasema miguu yake inawaka moto, wanasema wanateswa huyu mtu. Hayo maagano leo nayafuta. Ewe agano la kuzimu uliyekaa kwenye miguu, agano pressure, agano kisukari, ewe agano kifua kikuu, toka achia mtu huyu. Ewe agano la mateso, unayetembea kwenye miguu, unayetembea kwenye mikono, unayetembea kwenye kifua, toka achia mtu huyu, toka achia mtu huyu. I command the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Ewe agano la kuzimu, hauna nafasi ndani ya mtu huyu. Leo kila agano ambalo walinena juu yako, na kama wanasema watu kila siku wanateswa na maagano fulani, iwe ni pressure, iwe ni kifua kikuu, iwe ni kisukari, leo kwa jina la Yesu Kristo hayo maagano nayafuta, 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 nayafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. The name of Jesus Christ. Kumbuka nakwambia kuhusu habari ya agano. Piga Yesu makofi.
Hii damu ya Yesu ndiyo itakasayo, damu ya Yesu ndiyo itutakasayo, damu ya Yesu ndiyo itutakasayo, o damu ya Yesu ndiyo itutakasayo, damu hiyo, damu o damu ya Yesu ndo itutakasayo, damu Yesu. O damu ya Yesu ndiyo itutakasayo, damu ya Yesu ndiyo itutakasayo, hiyo damu, hiyo damu itakasayo, yeah. O damu ya Yesu, damu hiyo, haleluya, na magonjwa tunapona, damu ya Yesu tasa Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu itutakasayo, haleluya.
Piga Yesu makofi.
Ngoja nikwambie, ninapoongelea kuhusu habari ya nguvu ya damu ya Yesu, ninapokuambia kuhusu habari ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ni kweli huwa unafundishwa, lakini mimi ninapokufundisha naelewa mamlaka ya damu ya Yesu inayofanya kazi. Na nataka ujue hakuna mtu mwenye kiburi kama Farao. Farao alikuwa na kiburi sana, lakini kuhusu habari ya damu walipoweka kwenye mimo ya malango, nakwambia malaika walimpiga vizuri sana. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, umefika hapa, unapofika nyumbani kwako, chochote walichokutegeshea wakanena ili kukufunga, wanafungwa wao.
Bwana Yesu apewe sifa. Wanafungwa wao. Waliopanga kukumeza wanamezwa na Bwana. Haleluya. Nataka ujue ninapokuambia kuhusu habari ya damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu usione ni kama kitu cha kawaida tu ambacho no, ni kitu kingine. Ni kitu kingine ninapoongelea kuhusu habari ya damu ya Yesu. Na ndio maana angalie ile mstari wa 13 pale, ile Kutoka 12 mstari wa 13, utaona kitu gani kilichoendelea pale. Huyo mtumishi aweze kusoma. Uangalie anasemaje. Nakwambia kuhusu habari ya damu ya Yesu. Na tukiruhusu damu ya Yesu kuingia ndani ya malango, madhabahu zenu zote zinakwisha. Zinakwisha kabisa. Na kama kuna udhaifu, unasema kuna udhaifu, bado wewe unasema udhaifu huo ni udhaifu ambao bado imani yako basi iko mbali.
Fire!
Macho yanarudi.
Fire in the name of Jesus.
Na wanyang'anya, na wanyang'anya walioshikilia maisha yako.
Fire! Fire in the name of Jesus.
Leo nawaponda kichwa. Leo nawafyeka.
Fire!
Leo nawafyeka. Leo nawaunguza.
Fire!
Njoo.
Fire in the name of Jesus.
Njoo macho yake.
Kwa jina la Yesu.
Njoo sura yake.
I command the name of Jesus Christ. Nafuata walikofunga maisha yake. Leo ninafuata na ninamfungua kwa jina la Yesu. Ninamfungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wache. Wache maisha yako. Wache maisha yako. In Jesus name. Jesus. Jesus. The name of Jesus Christ. Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana anapokuambia ukombozi, ukombozi ni kitu fulani, ni mapigano kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Jesus.
Jesus. The name of Jesus. Kuanzia sasa namfuata Eliza kwenye ulimwengu wa roho alikounganishwa na kinywa chake ambako alifunga na anajikuta anamtaja huyu. Leo ile mikataba naiharibu, iko damu ya Yesu. Ewe mikataba ya kuzimu, ewe mikataba ya mauti, leo ninakuharibu. Hauna nafasi kukaa ndani ya mwili huu, na ile madhabahu yote ya kuzimu naivunja. Dada huyo aachiliwe na Eliza pia aachiliwe. Kile kiunganishi cha kuzimu kinaharibiwa. Sasa natamka damu ya Yesu na ushindi wa Yesu. In Jesus name.